Ya bana, nakuaje tena, karibu Stecho TV channel ya kijanja na trend. Hakikisha unakuwa karibu na mimi kwa kusubscribe, gusa alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usahau kugusa alama ya kengele ambayo itakufanya unakuwa ni wa kwanza kupata hizi habari ambazo zina trend kila siku kupitia Stecho TV. Ya leo nakuletea habari nyingine ambayo inasikitisha au inaonekana kuwa ni gumzo sana kuhusiana na haya magonjwa ambayo ni ya zinaa na dalili zake pia, lakini pia na matibabu yake. Ya magonjwa ya zinaa au tunaweza kuita sexual transmitted diseases ni kati ya magonjwa yanayoathiri watu wengi sana duniani. Ni magonjwa ya zinaa, I mean, haya ni magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia vitendo vya ngono. Vitendo hivi vya ngono vinaweza kuwa kujamiana, ya kupiga denda kissing, vitendo vya ngono kwa kutumia mdomo oral genital sex, au kujamiana kupitia njia ya haja kubwa, I mean anal sex, iwe kwa mwanamume au mwanamke, au kati ya mwanaume au kati ya wanaume wenyewe, na hata wale wanaotumia vifaa vya kufanyia ngono vibrators. Magonjwa ya zinaa huathiri sana watu walioko au waliokuwa katika umri wa miaka 15 mpaka 24, lakini hata kwa watu wengine ambao wana umri chini au zaidi ya huu niliyotaja pia yanaonekana kwa wingi. Kuna magonjwa ya zinaa zaidi ya 20 yanayotambulika duniani. Baadhi ya magonjwa ya zinaa ni kisonono, gonorea maarufu kama gono, kama wengine wanavyopenda kuita kwa kifupi. Kuna chlamydia, kuna kaswende au syphilis, kuna human papilloma, alafu kuna virus au HPV, kuna HIV AIDS au ukimwi, upungufu wa kinga mwilini, kuna hepatitis B, C, A, homa ya maini, alafu kuna herpes virus, kuna trichomoniasis, kuna bacteria vaginosis, kuna pubic lice, chawa kwenye nywele za kinena, na kuna chancroid. Magonjwa mengi ya zinaa yanatibika, lakini kuna baadhi ambayo hayana tiba ya uhakika kama HPV, hepatitis B na C na HIV. Mengine yameanza kuwa sugu kutokana na matumizi ya madawa au dawa za antibiotics bila mpangilio. Magonjwa hayo ni kama gono, gonorea na kadhalika. Kuna visababishi vya magonjwa ya zinaa. Kuna vitendo vya ngono kama nilivyoeleza hapo awali. Kuna pili, sababu nyingine ambayo ni kuanza vitendo vya ngono mapema au wakati wa umri mdogo. Sababu ya tatu ni kuwa na wapenzi wengi. Sababu nyingine pia ni kufanya mapenzi ambayo sio salama. Nyingine, maambukizi kupitia michibuko au sehemu zilizokatika kwenye ngozi kwa kugusana na majimaji ya aina yoyote yanayotoka kwa mtu mwenye ugonjwa wa zinaa kwa njia ya damu la shahawa na kadhalika. Hii inaweza kutokea bila mtu kujua, kwani mara nyingi dalili za magonjwa ya zinaa zinakuwa hazionekani kwa wanawake na hata baadhi ya wanaume. Watu wengi kuhisi kitendo cha kula denda au kissing, I mean, ni salama, lakini si kama wanavyofikiria, kwani baadhi ya magonjwa kama kaswende, herpes na kadhalika yanaweza kuambukizwa kupitia njia hii. Kondom husaidia kupunguza maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama gono, lakini sio kinga mwafaka dhidi ya magonjwa ya zinaa kama kaswende, genital herpes, kuna genital warts na magonjwa ya upungufu wa kinga mwilini, I mean AIDS au ukimwi. Nitaanza kuzungumzia ugonjwa wa gono au gonorea kwa leo, na makala zitakazofuatia nitakuwa na kuzungumzia au nitakuwa nakuletea ugonjwa mmoja mmoja baada ya magonjwa mengine. Kisonono gonorea ni nini? Kisonono ni ugonjwa kati ya magonjwa ya zinaa, ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria aina ya Neisseria gonorrhoeae, bakteria ambao hukua na kuzaliana kwa haraka katika sehemu zenye unyevunyevu na joto mwilini kama kwenye shingo za kizazi. Kwa wanawake cervix, kuna mirija ya kupitisha mkojo au shahawa, kuna urethra, kuna mdomoni na kwenye puru. Maambukizi mengi kwa wanawake hutokea kwenye shingo ya kizazi cervix. Asilimia 75 ya ugonjwa wa gono hutokea kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi 29. Wanawake walio katika umri wa miaka 15 hadi 19 na wanaume walio katika umri wa miaka 20 hadi miaka 24 wako kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu. Ugonjwa huu huambukizwa vipi? Ugonjwa huu huambukizwa kupitia vitendo vya ngono, kupitia uke, njia ya haja kubwa anus, kuna kupitia mdomoni oral sex. Kuna ugonjwa unaweza kujitokeza kwenye sehemu za kujamiiana, kwenye mdomo, lakini mdomoni I mean kwenye puru, kuna rectum.
Ugonjwa wa gono huonekana sana kwa vijana, watu wenye maisha duni kiuchumi, watu wanaoishi mijini, watu weusi na watumiaji madawa ya kulevya. Kwa ni ugonjwa ambao uko shosho kwa watu wengi sana. Dalili za ugonjwa wa kisonono. Dalili za ugonjwa wa kisonono huanza kujitokeza kuanzia siku ya pili hadi ya saba, 1 week, baada ya kupata maambukizi na kuweza au huweza kuchelewa kwa wanawake. Dalili ni kama zifuatazo kwa wanaume: kuhisi kichomi wakati wa kukojoa, burning sensation, kutokwa na majimaji ya njano au meupe ya kijani kutoka kwenye uume yanayoambatana na maumivu makali sana. Sababu nyingine pia kwa wakati mwingine maumivu au kuvimba kwa korodani, swollen testicles. Kuna maambukizi yakiwa kwenye puru rectum huambatana na maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa, kuwashwa sehemu za haja kubwa na hata haja kubwa inaweza kutoka ikiambatana na damu. Hii inatokea kwa wanaume na wanawake. Kwa wanawake, dalili kwa wanawake huwa si nyingi, lakini wanawake wengi hawaoneshi dalili zozote. Maumivu au kuhisi kama kichomi wakati wa kukojoa, kuongezeka kwa kutoka maji maji kutoka kwenye utupu ya mwanamke ambayo ni ya njano au yamechanganyikana na damu, kutokwa na damu kupitia tupu ya mwanamke kabla ya hedhi kufika, kutokwa na damu baada ya kujamiiana au baada ya tendo la ndoa, kuna kichefuchefu, kuna homa au feva, kutapika pia. Lakini vipimo vya ugonjwa wa kisonono, kuna swab for culture. Kipimo hiki hufanyika maabara kwa kupandikiza bakteria baada ya kufuta sehemu za siri kwa kutumia swabu ili kuona kama kuna bakteria wanaosababisha gono. Kuna polymerase chain reaction PCR, kipimo cha kuangalia vinasaba DNA ya bakteria ni ghali kiasi gani. Lakini tiba ya ugonjwa wa kisonono ni nini? Tiba ya gono inahusisha na tiba ya ugonjwa wa chlamydia, kwani mara nyingi magonjwa haya huambatana kwa pamoja. Tiba hutegemea na umri wa mgonjwa na kama mtu ni mjamzito au la. Tiba ya gono ambayo sio sugu iliyo kwenye shingo ya kizazi, cervix, urethra na puru. Dawa zinazotumika ni aina ya cephalosporin dozi moja pamoja na dawa za aina ya macrolide antibiotics, mfano ni azithromycin, na za jamii ya penicillin, mfano ni doxycycline ili kutibu ugonjwa wa chlamydia. Mara nyingi kwa wanawake wale chini ya miaka 18 na wanawake wajawazito hutibiwa kwa kuchomwa sindano. Fuata ushauri wa daktari kabla ya kutumia dawa hizi, kwani dawa nyingi zina madhara kwa wajawazito, mfano doxycycline. Ushauri na saa hutolewa kwa wapenzi wote wawili, na ni vizuri wapenzi wote wawili kutibiwa hata kwa mmoja mmoja na hana dalili za ugonjwa huo. Kwa hiyo ni vizuri kutibiwa kwa mmoja mmoja. Madhara ya ugonjwa wa kisonono, kutoweza kuzaa kwa mwanamke au tasa, kutoweza kutingisha mimba, kutungisha mimba kwa mwanamume, infertility, huweza kuathiri moyo, heart valves, ubongo unaathiriwa pia, ngozi pia inaathiriwa, ambayo ni hatari kwa mtu yoyote. Madhara kwenye sehemu za kuna sehemu za joint inflammation. Kwa wanawake wale ambao hawajatibiwa wanaweza kupata ugonjwa wa PID, pelvic inflammation disease, ambao huongeza asilimia ya mwanamke kuwa tasa. Wale wanawake ambao ni wajawazito na wameambukizwa gono wako kwenye hatari ya mimba kutokuzaa mapema kabla mimba haijatimiza umri wake. Lakini kwa wale ambao wanaambukizwa gono kipindi cha kukaribia kujifungua wanaweza kuambukiza watoto wao na hivyo watoto kupata na ugonjwa wa uti wa mgongo, meningitis, kuwa kipofu, blindness, homa ya mapafu, pneumonia na ugonjwa wa mifupa. Kinga ya kisonono, kinga hutumia, mara nyingi tunashauriwa kutumia kondomu wakati kujamiana, kuwa na mpenzi mmoja mwaminifu, kuacha vitendo vya ngono kwa matumizi ya vifaa ngono hasa kwa wanawake, mfano vibrators na kadhalika. Kuna wanawake wajawazito, hakikisha unahudhuria kliniki mapema ili upate kuchunguzwa na kupatiwa tiba mwafaka kama utagundulika na ugonjwa wa gono au ugonjwa mwingine wote wa zinaa. Wanawake wajawazito wanashauriwa kujifungulia hospitali ili kama mtoto ameathirika na ugonjwa wa gono apate matibabu ya haraka na ya kuzaliwa kuepusha kuwa kipofu.
Epuka kufanya mapenzi au kufanya ngono na mtu aliyeambukizwa gono. Kumbuka ya kwamba hakuna kitu kama ngono salama, kwani huwezi kujua kama wewe au mwenzako wakati wa kujamiana ameathirika au la, au una michubuko au umekatika kwenye ngozi au la, kwani michubuko mingine inaweza isionekane au kugundulika kiurahisi. Njia pekee ni nzuri na nzuri ya kuacha au kujikinga na vitendo vya ngono, mtu aliyepata gono awali anaweza kupata tena. Usikose mwendelezo wa makala hii ambayo nitakuwa nakuletea kila siku magonjwa mengi mengi sana. Utaweza kujifunza na pia na habari zingine ambazo zinahusiana na mambo ya afya. Lakini hakikisha tu una subscribe, unagusa alama ya maandishi mekundu ya subscribe, lakini baadaye unagusa alama ya kengele ku turn on notification, una share mara nyingi sana, unakuwa unatusupport. Hii ndio page ya Kijanja, uko na mtangazaji wako anaitwa Stecho. Nashukuruni sana.